Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo. Ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, kanisa limeingia rasmi katika kipindi cha pili cha Majilio, ambapo tunatafakari ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo alipopata umwilisho akawa Imanueli, Mungu kati yetu. Na tunapotafakari habari hizi kwa namna ya pekee leo tunaletewa Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya 5 hadi ya 25. Tunasikia habari za Zakaria pamoja na Elizabeti. Hawa walikuwa ni wenye haki mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini Elizabeti alikuwa ni kikongwe na Zakaria alikuwa ni mzee. Japokuwa walikuwa na hali hii na pia walikuwa ni wenye haki mbele za Mwenyezi Mungu, hawakupata kile walichokitamani. Walikuwa wanatamani kupata walau mtoto, lakini mpaka katika umri wao huu hawakupata mtoto. Tunaweza tukasema kwamba pengine walikuwa hawajatumika kwa Mwenyezi Mungu. Hapana, tukumbuke kwamba Zakaria alikuwa ni kuhani na Elizabeti alikuwa anatokea pia katika ukoo wa kikuhani wa Haruni. Wote kwa Mwenyezi Mungu walikuwa ni wenye haki na walikuwa wanaangaliwa kwa jicho zuri sana. Ikatokea kwamba sasa inafikia hata kipindi ambapo wamekata tamaa. Bahati nzuri kwamba wamebaki kuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu, ndipo ndoto yao inapokuja kukamilishwa kwamba watachukua sasa, Elizabeti atachukua mimba kwa ujumbe wa malaika na atamzaa mtoto, yani kwa maana ya Yohane Mbatizaji. Tunayo mengi ya kujifunza kwamba nyakati zingine tunaweza tusipate tunachokitaka, sio kwamba hatujatumika kwa Mwenyezi Mungu, tumetumika, lakini ndoto zetu zinaweza zisifikie, lakini kile ambacho tunakitaka tusikipate. Tunaweza tukakosa tunachokitaka, sio kwamba sio wenye haki. Elizabeti na Zakaria walikuwa wenye haki, lakini hawakupata walichokuwa wanakitaka. Tunaweza kuwa kweli ni wenye haki, lakini tukashindwa kupata tunachokitaka. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ana malengo. Mwenyezi Mungu ana kusudi. Kumbe saa zingine hatupati tunachokitaka, ni kusudi la Mwenyezi Mungu. Anatutaka saa zingine tuje tupate katika wakati ambao anautaka yeye, ili tuandae njia kwa watu wengine, ili tuwe msaada kwa watu wengine. Saa zingine anatusubirisha sana katika malengo yetu, ili tuje tuweze kutumika kwa ajili ya mpango mpana sana wa Mwenyezi Mungu. Zakaria na Elizabeti walisubirishwa sana, walitumika hekaluni, lakini pia walikuwa wenye haki, lakini hawakupata wanachokitafuta kwa muda mrefu, wakasubirishwa ili watumike kwa mpango mkubwa wa wokovu wa watu wote. Kuna mengi tumemwomba Mwenyezi Mungu, mengi tunayatarajia, tunayatamani, tunadhani Mwenyezi Mungu hatujali, tunadhani Mwenyezi Mungu ametusahau, tunadhani Mwenyezi Mungu hatupendi, tunakata tamaa na tunaona hamna hata haja ya kuendelea kuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa. Mungu ana mpango na wewe kwa makusudi makubwa sana ambayo hayatakuwa kwako tu, bali yatakuwa pia kwa watu wengine. Yohana aliyetoka katika mpango wa Mwenyezi Mungu kupitia Elizabeti na Zakaria alikuja kutumika kwa mpango mkubwa sana wa watu wote kuokolewa. Basi Mwenyezi Mungu akubariki. Uendelee kuwa mwaminifu kwake, uendelee kutumika, uendelee kujitoa kwa ajili ya Mungu na watu wake, ili baadaye akiridhishwa na akiona uaminifu wako utumike kwa mpango mkubwa sana, na Mungu aendelee kukubariki. Asanteni sana, napenda kuwatakia siku njema.